Mambo vipi watu wangu, natumai mko wazima. Pia mimi niko fresh na mshukuru Mungu kwa pale amenitoa na pale ametufikisha. So, kuna watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Charity hapati haki yake. But most of you mkifuatilia kesi yake na ilinganisha na ile kesi unaweza enda police station uripoti, alafu unakuwa ule mtu wa kuwithdraw kesi hapa na pale. Mtu akishikwa, unaenda una withdraw, unasema tumeongea na yeye tukaonelea wacha tutasolve hiyo mambo sisi wawili. Obvious, kama umeamua mtasolve nyinyi wawili, hatuwezi, huwezi zuiwa, utaambiwa well and good, kama umeamua mtasolve, sawa, endeni msolve. So Charity amekuwa na hizo ups and down, anataka wasolve issue yeye na Clinton, lakini sasa mambo ikienda mrama after amekuja ame withdraw kesi, inakuwa ni tricky sana kumsaidia, yaani inakuwa ni ile tricky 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 sana. So imekuja ikafika to extent where Mama Charity anataka sasa Mama Christine, yeah, Mama not Charity, huyu Mama Murogi, huyu Mama Murogi, Mama Murogi. Mama Christine na Christine mwenyewe imefika pahali wanataka kumaliza Charity. Charity, sijui Charity yule madamu wa huruma na amekuwa akikapitia hiyo nao si tafadhali, na reason yenye amekuwa akikapitia ni hiyo huruma yake. So tumekuja mambo imeenda tu swafi, tumekaa chini, anytime kuna issue yeye ndiye ana solve. Nimeona tu asamee, nimeona sawa, hao watu watasamehewa mpaka lini? Kila time nimeona niwasamee, nimeona ni wanawake. Sasa hiyo mtu amekukula 1 point something M pesa, wewe mwenyewe unaweza anzisha biashara. Aya, jamaa mwenyewe pesa yenyewe anasema hakuna. Mama mkwe ameturn kutoka mtu mzuri amekuwa ule shetani mwenye hata huwezi imagine. Anataka, amejaribu kuua Clinton, anataka yani, sababu Clinton kuna kitu amekuanga amewekewa. But mi point yangu sio hiyo. Point ya leo ni after Charity amekuja akainawa mikono, na hiyo ilikuwa after tumeshinda tu kila time, mpaka hata mimi nikamwambia Charity, hii kesi yako yani haina miguu, haina mbele wala nyuma. Reason, every time hawa watu, tuseme mtu amekuja amekuwa arrest, wewe mwenyewe ndio unaenda kumtoa na wewe ndio ulimstaki. So unapata kesi yenyewe haina miguu, inakuwa tu ni hapa pale, hapa pale. So Charity amekuja akainua mikono na akanawa mikono na akaamua, akaambia daktari, "Daktari, sasa from today fanya kazi yako." Daktari akamuuliza Charity, "Are you sure nifanye kazi yangu ama ni stori zako tu za huruma huruma utafanya kazi tena uanze nisamee, msamee hivyo?" Na tukakuja tukakaa chini na Charity tukamwambia Charity, make sure tutafanya kazi ingine ya ushenzi, sababu tumekaa for long tukishindia story moja, mpaka hata inafika pahali mpaka hata sisi wenyewe tumeboeka, mpaka ukiona hata mimi tukitandika Mama Charity, Mama Christine na Christine mwenyewe tumemtandika kaa kitu ingine after kuwapata wanafanya nini, alafu hawataki kusema hii kwa nini wanafanya hii reason. Tumewatandika ile mbaya. Sasa daktari akatuambia, ya basi kazi mimi nitaifanya na sasa nikifanya nisilaumiwe. Mpaka hata mimi mwenyewe nikaambia Charity. Charity by the hiyo nao si ti, nilikuja mimi nikaambia Charity, mimi kesi yako pale tumefika saa hii nasikia Yani ni ile kitu unaonanga tu hakuna kitu. Ni kama tu tukezi twa nyumbani, unapatanga mmekuja mmekosana na huyu, mnakuja mnarudiana, sijui yo, mnakuja mnaitana baraza, sijui yo, Gideon alikuwa mbaya, wakati alikuwa kwa service alikuwa hivi, saa hii sababu hayuko kwa service bado anaweza tusaidia, sijui nini, ama saa hii sababu kuna kitu amefanya mbaya, sijui stories zenye hata hazisaidii. So Charity tukakuja tukamkalisha chini tukamwambia Charity, mi personally Charity, mi nasikia nimechoka na historia. Tunashinda tunatraka watu, daktari yako hapo ako na kazi zingine, pia mi niko na kazi zingine, PL ako na kazi zingine. Si ati kesi yako ni pekee kesi yenye tunashughulikia. Tufanye hii kitu once and for all. Kama ni kufanyiwa ni warudishe pesa, warudishe pesa. Lakini sasa unajua, naonelea tu hakuna haja, tunaweza tu ni tuone vile Charity. Nikamuuliza ni mara ngapi yenye tumekuwa mkiongea na watu wanakuwa wazuri, after all wanakuja wanakuwa wabaya. So it's up to you saa hii ufungue macho uamue pesa ama sababu mimi nilifika hapo nikamwambia Charity, please, kama pesa yako hutaki wacha pesa ikae, tushughulikie mtoto. Ukipata mtoto wachana na story na pesa. But Charity bado anataka pesa na mtoto. So daktari akakuja akamwambia nitafanya kazi yangu ya mwisho, pesa yako urudishiwe kama uko willing, but kama nitafanya tena uanze story za tuwasamee, hiyo hapana. To cut the story short, sababu sitaki sijui niharibu wakati wenu, video yenyewe mtaipata kwa PL. Story ilianza ikakwenda, daktari akafanya mambo yake, Mama Christine akawekwa miguu ya ng'ombe, makofi. So sai as we speak right now, Mama Charity, not Mama Charity, Mama Christine ako na miguu ya ng'ombe. So sasa tuliwaachanisha huko nini, msichana wake huu mmeweka mamangu miguu ya ng'ombe, sijui yo naomba msamee, sijui yo sijui nini. Sasa tutashinda story moja. Mamako kama amewekwa miguu ya ng'ombe, wacha akae hivyo, sababu hata nyinyi mmesumbua. Next hata wewe ndio unapaswa kuwekewa. Mimi hata sijui unapaswa kuwekewa kitu kingine, hata si miguu, hata umee pembe. Sababu mmesumbua, mnasumbua. Na kama hiyo ndio punishment yenye mnaweza fanyiwa, ndio at least mcool down, mrudishe pesa za wenyewe, well and good. But the point is, mamako tayari yako na miguu ya ng'ombe, utafanya nini? Na venye tu venye saa hii kunaendelea endelea, next wewe ndio unaweza wekwa. Sababu ya promo, msiporudisha pesa ama mafans mnasema aje? Sio mtu hao watu wamesumbua sana. Wacha wawekwe miguu ya ng'ombe wafeel. Kwanza hata mama saa hii place tumemwacha, nataka hata awekwe nini, aanze kukula nyasi. Na msichana wake pia apite the same name same nini, sababu amekuwa watu wanasumbufu, uchawi uchawi. Hebu fikeni kwa channel ya Brighton, hiyo full story mtaipata hapo. Mtaipata hapo uondo kamili venye Mama Charity, ati Mama Charity, Mama Christine aliwekwa miguu ya ng'ombe, na next ni wewe. Wacha tuseme hivyo tu, next ni wewe venye nakuona Christine, wewe next. But wacha tu nifike hapo. Msisahau kusubscribe, kucomment, ndio at least tuendelee kuelimishana, sababu mi kila time naingia hapa lazima niwaelimishe. Kutuma dou kwa ajili ya investment hiyo ni no. Nimemaliza. Sasa shida yenu wanga hamsikii. Baadhi mnatakanga msaidiwa aje? Hebu niambieni hapo kwa comment, mnatakanga msaidiwa aje ama mnatakanga mfanyiwe nini? Ama mnataka kuchapwa kiboko aina gani ndio? Sababu kila time msitume do. Sijui kama niko na hiyo nini hapa. Msitume do. Saa hii niko na kuna kesi iko somewhere hapa. Kuna kesi iko somewhere hapa. Mtu amekuliwa pesa ngapi? Niko na watu, niko na text ngapi? Wapi hizo text?
Niko na kesi mingi hapa, si moja ama mbili. Na hao watu, aya, niko na kesi ya leo ni tarehe ngapi? Leo ni date 19 September. Sijui hii video nitaiupload leo ama kesho ama kesho kutwa. Hapa niko na kesi, kuna madam alituma do hii mwezi tarehe 7, ilikuwa 27,300, I think hiyo ilikuwa ya kutoa. Haya, huyu ilikuwa nini? Alikuwa afanyiwe shopping ya manguo. Jamaa ako town. Na madamu ako wapi? Saudi. But bado ako na watu wake wako wapi? Kenya. Sio pesa ungetumia hata mamako. Kwa sababu najua huwezi kosa relative mwenye ako Nairobi, umwambie enda akuangalilie hiyo nini? Hizo manguo zenye unataka ati una expect mtu mmepatana Facebook, uko huko, unamtrust, unamwekea do ati mi nauzanga manguo, tuma nitakuwekea kwa nini parcel, alafu unipe namba mwenye ataenda kureceive. Mnakuanga na nini hata, mnakuanga na jokes, mnakuanga na jokes. Niko na mwingine. Yo, yo, yo. Let me show you something. Sitaki kuexpose nini. Aya, niko na mwingine alituma, huyu alituma 80,000. Za nini? Alikuwa anunuliwe ng'ombe na hata picha alikuwa ametumiwa. Saa hii mwenye alimtumia hashiki simu. Haya, niko na ingine, huyu alituma 10,000 mwezi wa, sijui, sitaki kuonyeshana message zenyewe. Mwezi wa 9, 10,000. Mpaka niko na watu wengi, mpaka hata wengine wametuma sijui 150, sijui wanunuliwe shamba. Na hizi manini, sijui tunauza shamba, sijui nini. Sasa, hey. Unajua sometimes wanatupeanga hata hard time. Alafu sasa shida ingine ni hii. Okay, umeniambia nikuangalilie mtu pahali yako. Umenitumia namba. Time yenye ulikuwa unataka usaidizi, not time yenye mlikuwa mnafanya biashara ulimtumia do. Mimi unanitumia namba nikuangalilie ako wapi? Kwa system lazima utumie do ndio uangalie mtu ako wapi. But sasa mlifanya biashara, wewe unataka kunitumia namba nikuangalie free. But I through, sina issue na hiyo. Sometimes kama niko able, nitakuwa nawaangalia. Sasa hata nikikwambia ako wapi, after hapo bado unataka niende, ati niende nimshike huyo mtu akurudishie do zako. Uff, aithero. Please, wacheni kutuma pesa Kenya. Wacheni kutuma pesa za utu tunini. Hii simu ni kuna message mingi sana. Na alafu sasa shida ni message zenyewe, sababu kila time nimekuja hapo huwanga na address story na kutuma do. Wacha nifike hapo, msianze kusema ati mimi na Shinga tuko ligi moja sababu ya story mob zenye hazisaidii. Goodbye.